A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Akhtar, Voice of Akhtar. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu ambacho tutaka kuzungumzia mada ya wilaya ya Imam Ali alayhi salam kwa maneno na matendo. Mimi mwendeshaji wa kipindi kwa majina naitwa Abdul Manaf Fadhil, na hapa tuko na wageni wetu ambaye Sheikh Shafi Lali na Sheikh Jawad Ramadhan. Sheikh, karibuni sana katika studio yetu ya Voice of Akhtar. Masheikh, nikianza na mgeni wetu Sheikh Shafi.
Naam.
Je, unaweza kutueleza Imam Ali ni nani?
Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Swali lililoulizwa la kumtambulisha al-Imam Ali ni nani? Mara nyingi tunapokuwa tunamuarifisha mtu, tunataka kumjulisha kwa jamii, tunataja vile wanavyoviita ni huwiya shakhsia, vile vitu vinavyomtambulisha mtu. Lau tukikupa identity card ambayo inaelezea mtu fulani ni nani, kuna vitu huwa tunavizingatia ili kuweza kumwarifisha yule mtu kwamba ni nani. Na miongoni mwa vitu ambavyo utakutana navyo kwenye huwiya shakhsia ya kumtambulisha mtu, na taban kumtambulisha, tunaposema huwiya shakhsia tunataka kumjua si kwa maana ya dhati yake, bali ni kumfahamu kwa maana ya kufahamu huyu mtu, kumsifia na kumpa ule uwepo wake kwenye jamii, anafahamika vipi. Sasa tunatizama mara nyingi jina alilokuwa nalo, alipozaliwa, tunatizama tarehe yake ya kuzaliwa, na hivi ndivyo vitu ambavyo tunavitengenezea identity siku zote. Sasa al-Imamu Ali, kwanza tukianza na jina, anaitwa Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Ni Ali ibn Abi Talib. Abu Talib ni ibn ammi Rasulillah, mtoto ami yake na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Abdul Muttalib. Na al-Imam Ali kwa upande wa mama yake ni Fatima binti Asad. Huyu ndiye mama yake na al-Imam Ali. Ama kuhusu tarehe ya kuzaliwa, amezaliwa tarehe 13 ya mwezi Rajab miaka 30 baada ya Amul Fil au wanaoita mwaka wa tembo. Hii ni taarifu ya kuweza kumfahamu mtu ambapo inapatikana taban kutoka pale anapozaliwa. Tukianza tukimpa jina, anapozaliwa anakuwa hana jina. Lakini kuna kumtambulisha mtu kutokana na nyadhifa ambazo anazo, kutokana na role ambazo anaziplay kwenye jamii yake. Al-Imamu Ali ukitaka kumwarifisha kwa kutumia nyadhifa zake au roles ambazo amezicheza kwenye jamii yake, kwanza kabisa unamkuta ni imam. Imam kwa maana ni kiongozi wa Waislamu. Kuna utofauti baina ya madhahib Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini kuhusu kwamba al-Imamu Ali ni imam hakuna tofauti. Kuna tofauti kwenye takdimu wa taakhiri, kumtanguliza na kumchelewesha. Wakisema huu ni wa kwanza, ambaye ni itikadi ya Mashia kwamba al-Imamu Ali ndiye khalifa wa kwanza. Lakini kwa itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ndugu zetu, al-Imamu Ali ni khalifa takriban ni wa nne. Sasa hii ni tofauti, lakini kuna roles mbalimbali ambazo al-Imamu amezicheza kwenye jamii yake. Ukianza kumzungumzia katika matukio, utamkuta katika maidun za vita, viwanja vya vita, utamkuta katika misikiti, yeye ni kinara. Utamkuta katika kutoa na kusaidia jamii, yeye ni kinara. Kwa hapa nafikiri al-Imam, tukitaka kuingia sasa zaidi, tutakuja kutizama zile roles ambazo alikuwa akizifanya ili tuweze kumwarifisha kiundani zaidi.
Lakini kwa kumtambulisha al-Imamu Ali ni nani kwa majina yake na tarehe yake kama tulivyosema, na nafasi aliyokuwa naye kijamii kama imamu, nafikiri tumemwarifisha kwa maana ile ya kumtambulisha. Naam.
Shukran sana Sheikh Shafi. Baada ya kupata taarifi hii ya kumweleza imam, japo kama ulivyosema kuwa imam ni mpana zaidi. Ndiyo. Sasa pia tujisaidie na Qur'an inamzungumziaje Imam Ali, pia itatusaidia katika kumweleza na kumpatia taarifa. Sheikh, hili swali nilipeleke kwa Sheikh Ramadhan. Unatuelezaje Qur'an inamwelezaje al-Imam Ali alayhi salam?
Bismillahirrahmanirrahim. Tukitaka kumwelezea Imamu Ali alayhi salam namna gani Qur'ani ilivyomtambua, tukisoma vitabu vingi, kwa maana vitabu vya ndugu zetu Ahli Sunnah wal Jamaa na vya Ahlul Bait kwa maana Mashia, vimeelezea aya nyingi zimeshuka kwa ajili ya fadhila za Imamu Ali au pamoja na Ahlul Bait wengine. Na vitabu hadithi nyingi zinasema kwamba zaidi ya aya 300 zimeshuka kwa ajili ya Ali bin Abi Talib alayhi salam. Lakini kwa kuwa sisi muda hautoshi, hatuwezi kuzungumzia hizo aya zote, isipokuwa tutachagua tu aya moja ambayo imeweza kushuka kwa ajili ya fadhila zake. Moja katika aya tunaita aya ya Mubahala, na aya inazungumzia tukio zima la maapizano. Kama tunavyojua katika uhai wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tunavyojua kwamba Ahlul Kitabu, kwa maana Manaswara na Mayahudi, walikuwa wakienda kwa Mtume wakimwambia Mtume kwamba sisi tunataka tukuelezee kwamba huyu Isa bin Maryam ni mwana wa Mungu, au wengine wanasema ni Mungu mwenyewe. Lakini Mtume anawaambia hapana, huyu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Wenyewe wanakuja na hoja kwamba huyu ni mtoto wa Mungu kwa sababu gani? Eti kwa sababu amezaliwa bila baba. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwajibu katika hii aya, katika surati Ali Imran aya 59 inasema, inna mathala Isa inda Allahi kamathal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu anawajibu, anawaambia kama ni hoja yenu eti mnamuita Isa ni mtoto wa Mungu au Mungu kwa sababu tu amezaliwa bila baba, lakini hata Adam, kwa nini msishangae kwa Adam? Adam sikazaliwa bila baba na mama? Kama ingekuwa ni hivyo basi huyo ingekuwa ni aula zaidi kwamba nani Adam awe ni Mungu au mtoto wa Mungu. Kwa hiyo hoja yenu hiyo haina msingi. Sasa baada ya kuambiwa hayo pia bado hakawa hawaendelee, hawaamini. Basi sasa Mtume ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 61 katika surati Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al lanatallahi 'alal kadhibin. Kwamba hii Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kwa kuwa hawa hawataki kuamini kwamba wanakubishia, basi waambie hao manaswara au ahlul kitabi kwamba kama mnaamini na mna uhakika na hicho mnachokidai, wawaite watoto wao na sisi tuwaite watoto zetu, watoto wetu, waite wake zao au wanawake wao na sisi tuwaite wake zetu, pia waje wao wenyewe na sisi tuje sisi wenyewe. Kwa hiyo unaona katika hii aya anfusana wa anfusakum, yani huyu Mtume amemweka au hii Qur'ani imemjalia Ali bin Abi Talib kama ni nafsi ya Mtume katika hii aya, kwa sababu tunaporudi kwenye riwaya katika vitabu vya Kisuni na vya Mashia vinaeleza kwamba baada hii aya kushuka, Mtume akamchukua akamuita Ali, akamuita Fatima, akamuita Hassan na Hussein, kwamba baada ili wakaapizane. Lakini wale watu baada kuona hizi nyuso zimekuja, waliweza kufanyaje? Waliweza kukimbia, kaona kwamba hapa kama tukienda kuapizana na hawa watu hatutabaki salama. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni namna gani Ali bin Abi Talib amekuwa ni bora kiasi, amefananishwa kwamba na Mtume, nafsi ya Mtume. Lakini kuna aya zingine ambazo ni nyingi ambazo hatuwezi kuzielezea, ni nyingi kama tulivyosema kwamba ni zaidi ya aya 300 zimeshuka kwa ajili ya haki ya fadhila ya nani? Ya Imamu Ali alayhi salam. Kwa kifupi ni hivyo.
Shukran sana Sheikh Ramadhan. Je, nirudi kwa Sheikh Shafi.
Naam.
Je, twaweza yani kutambua kwa maneno juu ya wilaya ya Imam Ali alayhi salam ni lazima na yatosha? Yani kwa maana kuwa wilaya ambayo ndio mada yetu, wilaya ya Imam Ali alayhi salam kwa njia ya maneno, je, peke yake hii inatosha?
Naam, ahsantum.
Naam.
Wilaya kwa maana zote za maana ya neno alwilaya, kwa sababu ni neno ambalo naita ni mushtarak lafdhi, neno ambalo linabeba maana zaidi ya moja. Kuna wakati neno alwilaya linabeba maana ya muhib, mpenzi. Kuna wakati neno alwilaya linabeba maana ya kiongozi. Lakini kwa maana takriban kuna maana nyingi, lakini katika kila maana ambayo utaibeba katika maana za alwilaya, lazima kuna vitu ambavyo vitakuwa ni munaakisat, ni reflection ya kile ambacho unakimaanisha. Tukisema wilaya kwa maana ya mapenzi, kuna vitu ambavyo ni vielelezi vya mapenzi. Huwa tunaambiana nampenda fulani, lakini neno nakupenda ni katika maneno mazuri, lakini haitoshi kusema nakupenda tu ikawa ndio ukamilifu wa mapenzi. Kuna ambacho kinafuata baada ya hapo, kutekea kwa yule mtu, ukamtunza, ukamthamini, ukampelekea zawadi. Hivi ni vielelezo vya mapenzi. Vile vile utakapochukua neno alwilaya kwa maana ya uongozi, imama, hapa lazima pia kuna vitu ambavyo tuvitizame ambavyo vinaakisi maana hii ya wilaya. Uongozi ni kitu ambacho ni mafhum basit, ni neno moja ambalo chini yake kuna vitu vingi sana. Leo utaposema fulani ni kiongozi, utataka ujue anatumia sheria gani, utataka ujue anatumia fikra gani katika uongozi wake, anahukumu vipi. Haya yote yanakuja baada ya uongozi. Ndio leo tukapata aina mbalimbali za viongozi, wengine wakaitwa dikteta, wengine wakaitwa wafalme, wengine wakaitwa maraisi. Hizi ni tofauti za jinsi walivyojiwekea jinsi ya uongozi. Unapokuja sasa ukasema mimi naamini wilaya, uongozi au uimamu wa aina fulani, tunataka uishi misingi ya ule uongozi. Unaposema leo mimi naamini wilaya ya Ali ibn Abi Talib, kwa maneno, usipoishi misingi ya wilaya ya Ali ibn Abi Talib utakuwa haujautendea haki Uislamu, kwa sababu sisi tunaamini alwilaya ni imtidad lirisala, ni mwendelezo wa ule ujumbe ambao alikuwa nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo utakapoishia tu katika ule ujumbe ambapo kuna awamir, kuna wujubu, haram, hizi zote kama hautozitekeleza kivitendo, ukaishia kwa kauli tu kwamba mimi nampenda al-Imamu Ali, mimi namtawalisha al-Imamu Ali, bila ya kukuona ukiswali, ukifanya hija, ukitoa khumsi, ukitoa zaka, ukisaidia ndugu zako, hapa alwilaya haitokuwa imekamilika kwa maana ile inayotakikana. Hivyo alwilaya kwa maneno tu ni katika vitu wanasema vinaondoa aslan nifaq, naondoa unafiki, lakini kufanya na vitendo inakamilisha ile ambayo ni kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Qur'ani kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilishwa kwa wilaya, fala tunaqisuha biaf'alikum, dini kwa wilaya imekamilika. Sasa wewe usije kwa kuacha kutekeleza zile amri ukapunguza ile dini yako, ukawa haujakamilisha utekelezaji wa dini yako. Tabana, Uislamu haupungui, wewe ndio unajipunguzia sehemu katika ile mandhuma fikiria ambayo uliokuwa nayo ya Kiislamu. Hivyo alwilaya inakamilika kwa matendo na kauli zote viwili.
lakini zaidi ni matendo. Shukran. Naam.
Naam, Sheikh Ramadhan, sijui kama ulikuwa unapendelea kuongeza kitu katika swali la wilaya ya kwa maneno peke yake inatosha?
Hakuna, siongezei isipokuwa kuna nukta ambayo Sheikh amezungumzia vizuri. Endapo kama mtu utatosheka tu na wilaya ya maneno tu ya ulimi kwamba nampenda Ali, yani tutakuwa hatuna tofauti na kikundi kimoja kilijulikana Almurji'a, kile kikundi ambacho Mtume alikitabiri kwamba kitatokea, na hicho kikundi au madhhabu wanaamini kwamba ukiamini tu inatosha, yani kuamini tu inatosha, si kusali, si kufunga, si kufanyaje, yani hiyo wala hakuna.
Ahsante.
Kwa hiyo lakini Mtume alikilani akasema kuna kikundi kitakuja namna hii, hicho hakina nani, yani hakina nafasi katika dini. Kwa hiyo kwa kuzingatia maneno ya shekhe kwamba ili tusije tukawa na kile kikundi ambacho Mtume amekilaani, inabidi tuambatanishe hii wilaya maneno tuambatanishe na nini na vitendo ili kamilike. Naam. Kwa hiyo hicho ambacho naweza nikaongezea ndo hicho.
Shukran. Sasa nirudi kwako, kama utaweza kutupatia mifano katika hadithi kuhusu kutangaza wilaya. Tumejua kuwa wilaya ya kwa maneno peke yake haitoshi, lakini labda hii kutangaza wilaya kwa maneno labda ina umuhimu fulani katika hadithi. Je, unaweza kutuelezea?
Naam. Kuna hadithi ambazo naweza nikaleta hadithi tatu kwa haraka haraka, kwa sababu hivi vitu viwili vinaambatana kama nilivyosema. Lakini pia kunapotamka kwa ulimi, ikiwa yenyewe tu hivi inakuwa tena haina maana sana, lakini zikiwa zote zina maana. Na tunatoa mfano katika hii hadithi yenyewe ya hii Ghadir. Tukio la Ghadir linajulikana kwa Waislamu, wanalielewa kwamba baada ya Mtume kutoka katika hija ya mwisho kwenda sehemu inaitwa Ghadir Khum, baada ya hapo akaelezea watu namna kwamba yeye anakaribia kufa na kadhalika, nini siku zimekaribia kuisha za kuishi duniani na kadhalika. Kwa hiyo mwisho akasema kwamba faman kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu. Wakati huo amemshikilia nani? Amemnyanyua mkono Ali bin Abi Talib ili watu wamtambue kwamba huyu ni Ali na huyu ndio kiongozi, kwamba yeyote aliyekuwa anaamini mimi ni kiongozi wake, basi na huyu Ali ni nani? Ni kiongozi wake. Kisha akasoma dua, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Ahsante.
Naona kama Mwenyezi Mungu mpende huyu atakayempenda nani? Ali, na mfanyie uadui, umchukie huyu atakayemchukia nani? Ali. Kwa hiyo unaona maswahaba wengi pale wakasema bakhin bakhin laka, nini umekuwa kiongozi wangu, hongera hongera. Kwa hiyo unaona kwamba hata maswahaba walikiri. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo kwamba wilaya maneno, yani wana kwamba asbahta maula wa maula kul mu'min wa mu'mina, kwamba hongera hongera, ewe umekuwa ni kiongozi wangu.
Ahsante.
Wamekiri kwamba wewe ni kiongozi wangu, wakiwemo ni nani? Abu Bakar, Omar, wote walifanyaje? Walikuwepo katika hilo tukio na walikiri. Lakini unapokuja katika hata hadithi ya Thaqalain, ile ambayo Mtume anasema inni tariku fikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahlul bait, unaona kwamba Mtume amewatangaza kwamba kama mnataka mambo yenu yaende vizuri lazima mfanyaje? Muwafuate hao, kwa sababu lan yaftarika hata yarda alayya alhadh, kwamba hivi tu kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu na itra ambao ndo kizazi akiwemo Ali, kwamba hawa watu siku zote hawawezi kutengana, hawawezi kwenda tofauti. Maana yake ni nini? Kwa maana kwamba nyinyi inabidi mfanyaje? Muwafuate. Kwa hiyo Mtume alionyesha kwamba kwa maneno kwamba hawa inabidi muwafanyaje? Muwaangalie. Mbali na kufanya vitendo, kwanza waangalieni kwamba hawa kama ni dini yenu fanyeni michukue nani? Muichukue kwa hawa watu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni namna gani sisi tuna wajibu pia wa kuwatambua hawa kwamba hawa ni viongozi wetu. Baada ya hapo ndio inafuata nini? Inafuata vitendo, tufanye kama walivyokuwa wanafanya. Lakini kwa hadithi nyingine hii kuhusu hii ambayo Mtume tunakumbuka katika vita, Mtume alivyoenda katika vita vya Tabuk kwamba alimwacha Ali bin Abi Talib katika mji wa Madina, lakini wanafiki na watu wa Madina wakaanza kumudhihaki Ali, kwambia wewe umeachwa na Mtume kwa sababu gani? Kwa sababu yani umezarauliwa, umeachwa na wanawake ndani mji wa Madina. Mama Ali kakasirika au kaona inakuwaje Mtume mbona anadharauliwa vitu kama hivi? Lakini Mama Ali Mtume akamwambia Mama Ali, ala tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba wewe achana maneno ya watu wale, kwamba wewe hauridhii, yani cheo chako kwangu ni kama cheo cha nani? Cha Harun kwa Musa, isipokuwa hakuna unabii. Kwamba inaonyesha kwamba wewe, mimi nikishaondoka sehemu, wewe unabidi ufanyaje? Wewe ndo unakaa nafasi yangu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa moja kwa moja kwamba mtume yani amewaonesha watu wenye utambuzi kwamba mimi ninapoondoka sehemu hatutakiwi kuondoka wote, inabidi tumwachie mtu mwingine ambaye atakava nafasi yangu, kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Musa. Musa alivyotoka kaenda kuchukua ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimwacha Haruna pale, kwa maana kwamba yeye kawa anasimamia mambo ya nani? Ya Musa. Hivyo hivyo Ali alikuwa anasimamia mambo ya mtume Madina kipindi mtume ameenda wapi? Kwenye vita. Kwa hiyo ni jambo linaonekana kiakili kabisa, lihitaji mjadala kwamba Ali ni kiongozi baada ya mtume. Kwa kifupi ndio anaweza nikaeleza inshallah.
Naam, Sheikh Shafi, sijui kama uko na nyongeza katika aliyosema Sheikh Ramadhan.
Naam. Taban alichokisema Sheikh Jawad kuhusiana na umuhimu wa kutangaza wilaya ni jawabu kamili, lakini tukisema kuongeza chochote, niseme kwamba umuhimu wa wilaya, ukitaka kujua uone umuhimu wake ni pale ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye akawa ni wa kwanza kutekeleza hili suala, kufanya.
Yaani yeye ndo ni wa kwanza kuitangaza wilaya.
Naam, yeye ndiyo wa kwanza aliyetangaza wilaya ya Ali ibn Abi Talib, na hili linatokea pale kwenye tukio la Ghadir, ikiwa ni amri, si kwa matakwa yake, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposhushiwa aya ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, kwamba fikisha ewe mtume, fikisha ujumbe ulioletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na lau hautofikisha ujumbe wako wote uliotangulia, ni kana kwamba haujafikisha kitu.
Nzuri sana.
Mtume ashafikisha swala, ashafundisha haji, ashafundisha vingi katika mafunzo ya Uislamu. Leo anaambiwa lau asipofanya amri hii moja atakuwa hajafikisha Uislamu. Yaani kana kwamba Waislamu hawajui swala, kana kwamba Waislamu hawahiji, kana kwamba Waislamu hawatoi zaka na mengine mengi. Sasa ni jambo gani hili la muhimu? Ndio tunakuja ile aliloashiria Sheikh Jawad kwamba ni alwilaya.
Sasa hapo umesema kuwa kuna amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa itakuwa wilaya mtu wa kwanza aliyoitangaza ni Mwenyezi Mungu. Tunaweza sema hivyo
Naam, wa kwanza, kwa sababu afaali za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya zinasema la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
kabisa.
Kwa hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeamrisha. Na baada sasa ya Bwana Mtume kushushiwa aya hii, ndipo alipokusanya masahaba katika tukio linalojulikana katika Hijjatul Wida, katika sehemu ya Ghadir Khum, akawakusanya akazungumza yale maneno aliyoyaashiria shekhe, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Baada ya kumtangaza sasa aliyekuwa mimi ni kiongozi wake, Ali ni kiongozi wake. Baada ya haya maneno inashuka aya, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Kabla ya wilaya kutangazwa na Bwana Mtume, dini ilikuwa haijakamilika, ilikuwa iko nusu. Kwa hiyo kamal al-iman bil wilaya, ukamilifu wa imani ya Muislamu ni kwa wilaya. Kwa hiyo tuitangaze wilaya kwa sababu ndiyo ukamilifu wa dini yetu. Bila wilaya dini yetu bado haijakamilika. Na hii si kwa maneno yangu, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni umuhimu wa wilaya. Kwa hiyo
Kwa hivyo tusipoitangaza wilaya hata dini inakuwa iko haijafika vizuri.
taban tutakuwa hatujaifikisha dini vizuri, sababu sisi tuna silsila ya mitume, sio ndio wanaotufikishia Uislamu.
Ndiyo kabisa.
Katika mitume sisi tunasema la nufarriqu baina ahadin min ar-rusul, hatuwabagui tukasema namwamini huyu, na sisi tunaamini.
Min rusul.
Atakayesema mimi simwamini Nabiullahi Isa tunamuita kafiri.
Ndiyo.
Atakayesema simwamini Nabiullahi Musa tunamuita kafiri, sio?
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tukisema uimamu alwilaya ni imtidadi ya risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisema kwamba mimi simwamini Ali ibn Abi Talib, yani umekufuru kile ambacho Mwenyezi Mungu amekisema katika aya tabligh. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia fikisha wilaya, wewe unapinga wilaya.
Umefanya tabiidhi katika risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hapa ni umuhimu wa wilaya inaonekana, na unapoenda kinyume unakuwa umehalifu cha msingi katika dini yako ambayo ilitakiwa ukiamini.
Shukran.
Naam.
Labda nirudi tena Sheikh kwako Sheikh Shafi.
Naam.
Je, wilaya kwa matendo, kwa sababu wilaya inagawanyika sehemu mbili.
Naam.
Kuna wilaya ya maneno kwa maneno kuitangaza ambayo ndo tumeizungumzia.
Naam.
Kuna na wilaya ya matendo ambayo tumesema hivi viwili lazima vifuatane, si ndio?
Ahsant. Naam.
Kama alivyotueleza Sheikh, si ndio?
Ahsant. Naam.
Sasa wilaya ya matendo inamaanisha nini?
Naam.
Naweza kuifafanua?
Ahsant. Wilaya ya matendo yani ni kuamini wilaya kimatendo. Wanasema ni al-iqtida. Sasa yani unapokuwa na qaid, una imamu, kuna ambaye anafuata, anakuwa ni maamuma, sio?
Ndiyo.
Imamu ni kitendo ambacho kinakuwa nini, ni kama vile mudhaf, inahitaji kitu kingine cha pili.
Cha pili.
Kunapokuwa na imamu kuna maamuma. Sasa imamu tunaye ni al-Imamu Ali ibn Abi Talib, tunaye wali, lakini wali anahitaji kufuatwa, al-iqtida bihi.
Ndiyo.
Kwa hiyo wilaya kwa matendo ni kumfuata al-Imam Amirul Mu'minin, yale aliyoyaamrisha tuyatekeleze, yale aliyotukataza tuyaache. Taban hapa nataka niashirie kitu. Tunaposema aliyoyaamrisha, huenda mtu akasema kwani Ali ana amri zingine tofauti na amri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, sio?
Kabisa. Hata nilikuwa nataka kukuuliza hapo. Ndiyo.
Hakuna utofauti, kwa sababu tunasema hii ni imtidad na ni ukamilifu wa kile kile kilichokuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
Naam.
Na maana Mtume amekuja, sehemu ya aliyokuja nacho ni wilaya. Kwa hiyo hakuna munafata, hakuna kwamba useme hiki kinapinga hiki au hiki kinapinga hiki, hapana, bali hivi vinakamilishana, ni sehemu.
Kwa hivyo kumfuata Imam Ali ni kumfuata Mtume.
Naam, ahsantum, kumfuata Imam Ali,
Ni barabara ni hiyo hiyo moja. Si eti kuna barabara ya Imam Ali na barabara ya Mtume.
ahsantum.
Ni hiyo ba.
Naam, na kuna riwaya inasema kwamba inna Allaha la yanzur ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatizami nyuso zenu wala mna mali kiasi gani, lakini anachokitizama ni nini? Matendo yenu. Leo tunapoamrishwa na kiongozi katika Uislamu, sisi tunatakiwa tutekeleze amri ile. Al-Imam Amirul Mu'minin katika vitu ambavyo ametuamrisha katika maisha yetu yote ni kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu, taqwallah, alaikum bitaqwallah. Katika nyusia mbalimbali utakaposoma katika Nahjul Balagh, kumcha Mwenyezi Mungu. Kuna munafati gani kati ya kumtii Amirul Mu'minin katika kumcha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume? Takriban khati ile ile, ni kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu pale pale. Huyu anasema hili na huyu anasema hili. Kwa hiyo kufanya wilaya kimatendo ni kutekeleza zile amri na makatazo yaliyotufikia sisi kutoka kwa wale wanaoitwa ni auliya Allah, ambao ni maimamu, wametufikishia zile amri ambazo ni zile zile amri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, zimefika kwetu sisi. Tunachotakiwa ni kuzifanyia kazi na kuzitekeleza. Katika Qur'ani aya inasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, asiyekuwa wametenda mema natija yao inafahamika kwamba watakuwa wameangamia, watapata madhila.
Waamini.
Lakini wale watakaofanya mema, si imani tu. Ukisema mimi naamini wilaya, unasema alladhina amanu peke yake, ishia hapo kwenye aya, sio? Lakini waamilu salihat,
Lazima uunganishe hizo mbili.
lazima uzunganishe mbili, ukubali wilaya pia bali na vitendo. Na hapa ndipo inapokuja wilaya kwa maana ya wilaya fil af'al. Naam.
Sheikh, ongezea kidogo hapo.
Kwa kuongezea kwa jinsi alivyozungumza Sheikh wetu Sheikh Shafi, ni kweli hasa kwa watu ambao wanajinasibisha na wilaya ya Imamu Ali au ya Ahlul Bait kiujumla, kwa maana ya Imamu 12, watambue kwamba Kwa sababu hawa ambao sisi tunawafuata, kama alivyosema Sheikh, hawa sio ambao tunawafuata, manake wao si ni bora, tunaamini kwamba wenyewe ni bora.
Naam. Mm. Ndiyo.
Hasa kama wenyewe ni bora, wanaswali, wanafunga, alafu leo hii mtu yeye anasema mimi namfuata Ali, wakati huo yeye hafanyaje? Hafungi, haswali. Sasa yani hiyo inakuwa ni uswa vipi yani?
Ahsan.
Kwa sababu uswa manake wewe umfuate yule ambaye unaona kama ni role model wako, kwamba huyu sasa, huyu nitakiwa nimwangalie kwa kila kitu.
Mm.
Sasa huyu anaswali, anafunga, wewe hutaki kufunga, unategemea ni yani huo kufuata unathibitikaje?
Mm. Kwa hivyo ingelikuwa kuacha kuswali angewacha yeye mwanzo imamu,
Yes, kama ingekuwa hakuna muhimu, huyu namfuata bila angeacha yeye, lakini yeye akafanya, manake ni jambo la muhimu.
angeacha yeye.
Na ndio maana ukiona ukisoma riwaya za Ahlul Bait, hasa za Imam Jaafar Sadiq akimuelezea nani Jabir bin Abdullah, unaona kwamba yani kuna vitu anaonesha kwamba kama haujavifanya basi wewe si mshia.
Mm. Ndiyo. Mm.
Yani wabakia tu maneno, lakini kiukweli wewe si mshia.
Mm. Mm.
Kuna riwaya ambayo moja wapo tu ni nukta moja tu ambapo hapo Imam Jaafar anamuelezea, anasema imepokelewa kwa Imam Jaafar Sadiq akimwambia ya Jabir, ayakfi man intahala tashayyun an yaqula bihubbina ahlul bait fawallahi ma shi'atuna illa man ittaqa Allah wa ataa.
Naam. Mm. Ah.
Ahsan.
Unaona kwamba ye inatosha kwamba mimi nikasema mimi nawapenda ahlul bait inatosha?
Haitoshi.
La, Imam anasema hapana, yani mashia wetu sio hivyo. Mpaka mashia wetu nifanyaje?
Mm.
Lazima mtu amfanyaje?
Mm.
Amche Mwenyezi Mungu na amtii. Kama ambavyo mimi namtii Mwenyezi Mungu na wewe unanifuata mimi, inabidi ufanyaje?
Mm.
Umtii Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Ili tuende sehemu nzuri ya pamoja, na ili pia tupate shifa ya maimamu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba matendo yetu ndio, kwa sababu sisi tuna mapungufu mengi, hatuwezi kuamini 100% kwamba haya matendo tunayafanya sisi yanaweza katuingiza peponi, kwa sababu inawezekana tunakosea bila kujijua.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ila shafaa ya Ahlul Baiti itatuokoa, na hiyo shafaa haiwezi kutuokoa kama tunaacha kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha.
Mm. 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 Lazima tuwafuate, ndo kama kuna mapungufu mengine shafaa yao tutaipata, lakini kuacha mafundisho yao na kutosheka tu kwa wilaya ya mdomo na kusema mimi nampenda Imamu Ali haitoshi.
Naam. Naam. Sahihi, naam. Ingekuwa haina mantiki wa alladhina amanu wa amilu. So ya mgali imeambatana hapo alladhina amanu wa amilu.
Wa ndiyo.
Yani aya, ukiona aya zote zinazozungumza alladhina amanu utakuta imemalizia wa amilu salihati.
Mm. Waamilu,
Inaonyesha kwamba hivi vitu vile vinaambatana.
usibague, uweze uache.
Naam. Naam.
Na kuna umenikumbusha kuna swala moja wanasema binadamu kwa kawaida huwa anamfuata yule ambaye ni role model wake, Sheikh ameashiria.
Naam. Ndiyo.
Sasa katika hili la amal, tunaweza kusema Waislamu wote role model wetu ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Ni Bwana Mtume na Ahlul Bait ambao ni hawa ambao tumeambiwa tuwatawalishe.
Sallallahu. Ndiyo. Ndiyo.
Innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Taban maksudio ni al-Imam Ali katika rukuu.
Mm.
Sasa hawa watu ambao unakuwa umewatanguliza kwenye maisha yako kwamba hawa ndo nawafuata, wanasema lau yule ambaye unamfuata sawa, anafanya kile kitu ambayo wewe unaweka nikashi ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Yani sasa hivi sisi tunaamini kwamba wa kwanza kuamini wilaya ni Bwana Mtume kwa sababu ndio alitangaza.
Ndiyo kabisa.
Alafu unakutana na mtu leo mtu anakuuliza kuhusiana na wilaya au anapinga wilaya taban.
Ndiyo.
Sasa inakuwa ni vichekesho.
Sahihi.
Au mtu anapinga fikra ya kutenda ambaye ni Sheikh aliashiria firqatul murji'a.
Mm.
Mtu anaona kwamba mimi naweza kuingia peponi bila kutenda, naweza nikafanya tu, mimi na roho nzuri bana, naishi na jirani yangu vizuri, kwa hiyo sina haja ya kuswali. Sheikh, hizi ni rajaa mtu unajipa katika moyo wako ambazo haziwezi kukufidisha fil waqi.
Ndiyo.
Ni matatizo ambayo yanazalika na ile mtu kutengeneza matumaini katika vitu ambavyo havina uhalisia.
Mm.
Vitendo ndio vimetengenezeka ndani yake uslub na tahdhibi ya mwanadamu.
Mm.
Yani hivi.
Hapo unanikumbusha nini, japo iko nje ya mada, kwa ile kuna ishkali imekuja, unasema hijabu ya kiroho si ya mavazi.
Naam.
Yani roho yako tu iwe safi, kama kwa mwanamke anatosha, hana haja ya kuvaa mavazi.
Ahsan. Naam.
Kwa hivyo sasa inaingilia, inakuja jawabu lake inaweza kuja pia ni hivyo hivyo, si ndio?
La kuwa karibu.
Asante.
Naam.
Sasa nije Sheikh kwako, Sheikh Ramadhan au Sheikh Jawad Ramadhan, katika Zama hizi, nyakati hizi tulipo sasa hivi, ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa nini, je, tunawezaje kuitekeleza wilaya ya Imam Ali katika zama hizi?
Naam. Naam.
Pengine zama wakati wa Mtume au wakati wa maimamu ilikuwa inafahamika pengine vipi itatekelezwa wilaya, lakini katika ulimwengu wa sasa vipi tutaweza kutekeleza wilaya ya Imam Ali alayhi salam?
Naam, kwa kujibu hili swali, kwa kuwa tunasema kwamba Ali ndio kama vile sisi tunamwangalia, yani kwamba ni imamu wetu na tumekiri kwamba ni imamu. Kwa hiyo ili sasa hii imani iendane na uhalisia, kwa maana inabidi lazima tumsome historia yake, namna alivyoishi, aliishi vipi, namna gani na watu na kadhalika. Baada ya kumsoma na kumwelewa, ili yale ambayo aliyafanya mazuri tufanye tuyafanye na sisi, na yale ambayo aliyaacha mabaya tufanye tusiyafanye. Lakini kitu kingine ni kwamba yale ambayo alikuwa anayafanya sisi ndio tuwe ni wa mwanzo kuyafanya kushinda watu wengine ambao hawaamini hii wilaya. Ndio nakuwa kama vile ni sisi ni watetezi wake. Unaona, nakuwa kama sisi ni watetezi wake, kwa sababu Imamu Ali katika mambo ambayo alikuwa anapingana sana kwamba anazungumzia nini, anatetea wanyonge na anakuwa ni adui wa nani, wa madhalimu. Ndio maana unaona katika usia mwingi sana alikuwa anawaelezea wanawe, alikwambia wakuna lidhalimi khasman walilmadhulumi aunan. Unaona kwamba siku zote kuwa mpinzani wa dhalim, kwamba unapoona kwamba mtu anadhulumu usimpende, lazima umpinge vita, na unapoona mwenzako anaonewa unataka kufanyaje? Umtetee. Kwa vitu kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi, ili uoneshe kwamba wewe unamtetea Ali na una uchungu na hii wilaya, ni lazima ueneze mafunzo yake. Unapomsoma, eneza mafunzo yake kwa watu ambao hawamjui, kwa sababu watu wengi hawamjui Ali, na ndio maana katika riwaya nyingi za Ahlul Bait wanasema enezeni mafunzo yetu kwa watu wengine, ili watu wakishajua mazuri yetu watatufuata bila kutulazimisha. Kwa hiyo sisi tunapoeneza mafundisho aliyofundisha Ali bin Abi Talib kwa watu wasiomjua, itakuwa tumemtendea haki, tumeitendea hii haki wilaya. Itakuwa sasa sisi kweli ni mashabiki wake ambao ni wa kweli, sio wale kwamba wa maneno. Kwamba tuna uchungu huyu na Ali, inabidi tufanyeje? Tumfundishe, tumtangaze kama mafunzo yake mbalimbali, kama vile Sheikh alielezea Nahjul Balagha kwamba kuna hotuba zake nyingi sana zimejaa mafunzo mengi sana, lakini vitabu vingi vya Kiislamu ambavyo vimekusanya maneno ya Imam Ali tuvitangaze, watu wamuelewe na wamtambue. Hapo itakuwa tumemtendea haki huyu Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Naam, Sheikh Shafi, sijui kama una nyongeza kuongezea aliyoyataja Sheikh Jawad.
Aliyotaja Shekhe taban ni maneno yamekamilika, lakini kuondoa labda huenda ikawa ni shubha kwa watu kwamba kuna kitu kuamini wilaya Amirul Mu'minin na kuidhihirisha katika zama zetu sisi, tukiamini kwamba ni sehemu katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile tunavyoamini mitume waliopita ni sehemu katika nini? Katika mitume. Na utakapomkufurisha Nabiullahi Musa eti kwa sababu si nabii wako, Uislamu unakuita wewe umetoka kwenye nini?
Dini.
Umetoka kwenye dini. Vile vile Amirul Mu'minin tunapomsoma ni sehemu katika historia ambayo inatufikishia ujumbe ule ule wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni mafunzo yale yale ya Bwana Mtume. Ndiyo si imamu wetu. Imamu wetu sisi ni al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, na sisi huyu ndo tunayetakiwa tumtawalishe katika maisha yetu sisi, zama zetu. Lakini al-Imamu Amirul Mu'minin kwa kuwa ni imtidadi ya ujumbe ule ule na Bwana Mtume, tunaamini mafunzo yake ni mafunzo ya Imam Zaman, mafunzo yake ni mafunzo ya al-Imam Jaafar Sadiq, mafunzo yake ni yale yale ya al-Imam al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hiyo wote tunawafuata, hatuwabagui wala hatuachi mmoja katika wale 12 ambao Bwana Mtume anasema yati min ba'di 12 khalifa, watakuja baada yangu makhalifa 12, wa kwanza wao akiwa ni Ali ibn Abi Talib na wa mwisho wao ni al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Kwa hivyo fursa ipo ya kutekeleza mafunzo ya Imam Ali katika enzi hizi, si ndio?
Taban.
Na pia hatubagui katika maimamu, japo imamu wetu ni Imam Mahdi, lakini mafunzo ni yale yale tu ya Imam Ali.
Ahsantum.
Sawa Sheikh, labda basi nirudi kwako tena.
Katika swali nasema, je, wilaya na ibada? Tumeizungumzia wilaya, alhamdulillah, nadhani imefahamika, lakini je, wilaya na ibada kuna mahusiano gani hapo? Kunao mahusiano kwanza?
Ahsante. Naam, wilaya na ibada takriban swali linakaribiana na la kwanza au la pili kama sitakosea, kati ya mahusiano kati ya vitendo, wilaya ya kivitendo.
Wilaya ya kivitendo.
Naam. Mwenyezi Mungu alipoamrisha katika ile aya kwamba ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, kwamba fikisha ewe mtume kile kilichokushukia kutoka kwa Mola wako, na lau hautofikisha haujafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii aya unaposoma, tunaamini mafunzo mengi yameshatangulia katika Uislamu. Watu washajua kuswali, watu washajua haji ni nini, wanatoka hija, hijjatul widaa maarufu, hija ya mwisho ya Bwana Mtume mwaka wa 10, na Bwana Mtume anafariki mwaka wa 11.
Ndiyo.
Sasa unaona kabisa kwamba mafunzo mengi yashafundishwa. Sasa kama Uislamu unajengeka kwa mafunzo yote yaliyofika katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mafunzo haya yanawekwa mahusiano mazito sana ambayo ni kadhia ya nini? Ya wilaya, yanafungamanishwa na wilaya. Ina maana kwamba hivi vitu viwili vinaenda pamoja. Lau utafanya vitendo tu, ibada tu, bila ya wilaya, umefanya halal katika dini. Yaani umetekeleza amri vile ilivyokuwa inasema kwamba fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Yaani ni kana kwamba unaswali bila ya risala. Swala bila ya risala maana yake ni kwamba yani mimi Mungu, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala sijaamrisha.
Mm.
Yaani sijakwambia swali, lakini wewe unaswali. Sasa hii amri unayesema unayekuja kuitekeleza inakuwa na manufaa gani kama hujapata nini? Amri. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ili hizi amri zipate maana inabidi ufikishe. Hili likifikishwa, likatekelezwa, hili likaaminiwa, ndipo hivi vingine vinapata nini? Vinapata maana. Bila ya kuwa na wilaya, matendo ambayo tunaziita sisi ni furu, maana alwilaya au aliman bil imama, sisi tunaitakidi ni katika usulu din.
Mm.
Kama usul ni nguzo, kama nguzo itatetereka, matawi hayawezi kubaki.
Mm.
Ibada ni furuu katika dini. Yani unaposwali ndio tunasema as-salata amudu din, lakini swala yenyewe, swala inategemea kuthibiti kwanza nini?
Ndiyo.
Usulu din.
Kwa hivyo usuluddin, wilaya ipo katika usuluddin.
Naam,
Swala au ibada zipo kwenye furudi.
kwenye furuu. Na ili furuu ziwe zisimame zinahitaji nini? Zinahitaji usul.
Zinahitaji usuli.
Ni sasa ule usemi wa Kiarabu unasema al-arshu thumma an-naqshu.
Mm. Mm.
Tengeneza kwanza arshi iwepo, kisha ndio uje kupiga rangi uirembe.
Mm.
Sasa wewe unataka kuremba,
Kwa hivyo mm.
ufanye vitendo ukaremba dini hali ya kuwa hauna nini?
Mm.
Hauna msingi, hauna arshi, inakuwa haileti maana.
Kwa hivyo ibada msingi wake au tunaweza kusema mgongo wake ni wilaya.
Ahsantum.
Mm.
Naam, mgongo wa ibada na vitendo vyote vinavyoitwa ni furu, iwe ni saumu, iwe ni swala, hizi zinahitajia kwanza kuthibiti wilaya, kisha ndo ije maswala ya furu din.
Ni wilaya. Mm. Mm. Ndiyo. Oho. Mm. Na ndio labda tuweza sema lau ilikuwa wilaya ikufikishwa, pamoja na kuwa ibada zote zishafikishwa, lakini ingelikuwa dini bado au ujumbe wa mtume bado hujafika vizuri.
Naam, latifu.
Fama ballaghta risalatahu.
Naam, ahsantum. Latifu ni kwamba baada ya kushuka hiyo aya, inaposhuka, ilipokuja ile alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dini.
Mm. Mm. Ndiyo. Naam. Naam.
Kwa Mwenyezi Mungu ameikamilisha dini leo, nimeridhia Uislamu wenu umekamilika.
Mm. Ndiyo.
Kuna baadhi ya maulama taban katika taifa sunnia wanasema kwamba hii aya ilishuka kabla ya Ghadir Khum, ilishuka kabla ya ayatul tabligh, Wakisema kwamba sasa ukisema hivi, hii maana wanayoisema hii ina maana kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum, kama imeshuka kabla ya aya ya tablighi.
Mm. Mm.
Unajiuliza sasa, aya ya tablighi inasema ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, la usipofikisha hili haujafikisha ujumbe wake. Sasa inakuwaje hili ambalo tunasema kwamba lisipofikishwa ujumbe ndo unakuwa haujafika, linachelewa kwenye aya ambayo inasema kwamba dini yetu ishakamilika? Kama ilishakamilika kabla ya aya ya tablighi, ilikuwa mafrudhu isiwe tablighi, isiwe ni muallaka ala tablighi. Lakini kuwa hizi hukumu, kuwa mafunzo yote yamewekwa mukabala na nini, na wilaya na tablighi, kufikisha wilaya, inamaanisha kwamba hili jambo ni zito na lilitangulia aya ya itmam ad-din, na hii aya ilikuja baada ya aya tablighi, na akaonyesha kwamba huu uzito uliopo katika hili jambo ni uzito usiopingika, ni uzito ambao unabeba zote zinazokuja katika dini, katika furuu, katika akhlaqiyat, zinakuja baada ya kuthibiti hizi ambazo ni usulu dini, mojawapo ni wilaya, al-imama.
Ndo ikaambiwa fama ballaghta risalatahu, lao isingefikishwa, lakini ilipofikishwa tu wilaya, alyauma akmaltu lakum dinakum.
Ahsant. Naam. Ahsantu. Naam.
Shukran sana Sheikh Shafi Lali, na pia shukran sana mgeni wetu Sheikh Jawad.
Katika shekhe alichozungumza kuhusu kwamba wilaya na ibada una uhusiano gani? Ndiyo shekhe amezungumza, ni kweli ibada manake kuna uhusiano wa karibu, ni kweli. Ila nataka tu kusoma hadithi kwa sababu sisi ndio wafuasi wa Ahlul Bait.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima watu wajue kwamba hii vitu viwili lazima vinaendana. Ukisoma katika hadithi ya Imamu Ridha alayhi salam, imamu wa nane, anasema la tad'u al-amala as-salih wal-ijtihad fi al-ibada ittikalan ala hubbi ali Muhammadin wala tad'u hubba ala Muhammadin wa taslima li-amrihim ittikalan ala al-ibadati fa innahu la yuqbalu ahaduhum duna al-akhar. Kwamba usiache, yani usiache kufanya mambo mema na kujitahidi kufanya ibada eti kwa kutegemea mapenzi yako kwa Ahlul Bait yatakuokoa, au usiache kumpenda Ahlul Bait eti kwa kutegemea ibada zako ndio zitakuokoa.
Ndio.
Hapana, kwa sababu hiyo kimoja hakikubaliki. Kwa hiyo lazima vyote vinakubalika, vinafanyaje? Hakiwezi kukubalika kingine kingine ikaachwa. Kwa hiyo lazima vifanye vyote, uwapende Ahlul Bait wakati huo ufanye ibada. Kama unafanya ibada wakati huo wapende nini? Ahlul Bait.
Ahlul Bait.
Kwa nataka tu kuongezea hii hadithi namna kwamba hii ibada na wilaya ni zinaendana, ni muhimu sana, haiwezi kuachana.
Ahsant.
Shukran sana.
Ni'ma ma adaftu.
Shukran sana. Shukran sana Sheikh.
Naam, shukran ya Ali.
Shukran sana Sheikh Jawad kwa kuongeza kipande hiko.
Sana.
Mpenzi mtazamaji, sasa ndo tumefika katika hitimisho la kipindi chetu cha wilaya ya Imam Ali alayhi salam katika kwa upande wa maneno na vitendo. Pia shukran sana wageni wetu Sheikh Shafi Lali na Sheikh Jawad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.